Namshukuru Mungu kwa muda na wakati ambao amenipa kushimama mbele zenyu. Ilikuwa siku ya nne, nilikuwa mkazi. Hii neno ambayo nataka sema ni kwa ajili yangu ama ni kwa faida yangu na wewe. Nilikuwa ndani ya kazi, mimi nakuwa mkazi niko natumika na niko tu naimba vyangu vyangu. Sasa ilikuwa siku ya nne, niko tu mkazi, niko nyangulana na vyangu. Nikajisikia tu mimi naanza imba, anajibu maombi, anajibu maombi. Mimi peke mroho nikashtuka. Nikasema mbona nyimbo sijaisikiaka? Na kama nilisikiaka akose ni zamani juu. Iko sana nilishaka isikia ni zamani ayetu. Nikaendelea tu kuimba na niko nafanya tu kazi. Kisha nikaona mimi nachoka. Tafadhali mtanisikiliza, msinisikie lakini manake maneno niko nasema ndio msisikie sauti yangu. Saa yenyewe nilisikia mimi nachoka. Niko natumika, mimi naenda ku rest room tena mimi narudia. Niko tu naimba. Ikafika saa moya nikanyamaza, kisha nikasikia mroho yangu niko tu anaimba, anajibu maombi, anajibu, haiko mimi. Kisha mnaanza jiuliza, mbona nishajinyamanzia yangu? Mungu anataka nini? Sijui. Mimi nilishanyamaza na nisha sawa, lakini mroho yangu tu niko tu nasikia mroho yangu biko tu wanaimba anajibu maombi. Kisha niko tu natumika, lakini nikasikia mumie, nikasikia sauti kuniambia Mungu anajibu maombi katika shida, hata ulumia ye, hata upite katika moto, hata ahadi zako zifanye miaka na miaka, Mungu hajawahi shindwa na lolote. Na kuaka niko natumika, lakini kuko sawa niko tu najisikia tu niombe, lakini ile siku ika exagere. Mimi naenda tu kuese, niko tu nakosa tu amani. Nikasikia mumie kusema nishimame siku ya Mungu, niambie kanisa Mungu anajibu maombi. Mungu hashindwi na lolote, anajibu maombi. Tulia, ngoya muda ya Mungu, usihangaike, usikate tamaa. O Mungu ameniaidia, mbona wengine wetulikuya nao limoya walishajenga, walishafanya nini, viko mzuri, walishaolewa, walishaoa, mbona mie maombi yangu haikubaliwake? Vile ndio nikajisikia niseme na mkutano ya kwamba Mungu anajibu maombi. Vile nikapita nikasema, Mungu mie siwezi weza shimama mkanisa nianze sema, si watasema huyu naye analeta vya wapi? Nikaishia kule, nikakuwa tu niko napiganishiwa tu kuroho nisimame, lakini roho ingine ilikuwa inaniambia hapana, najua ile ilikuwa roho ya shetani. Sasa jana nilishinda niko alilia Mungu, niko nasema Mungu, kama ni roho yako, kama ni wewe ndio unapenda niseme, naomba uniwezeshe na utoe hii boga yenye iko mumii. Sasa usiku sasa nilimaliza omba nikalala. Ilifika masaa moja hivi nikalamuka juu niombe. Sasa nilikuwa niko naomba, nikasikia tena ile nyimbo tena inakuja ya kunikumbusha leo nisisahau. Kisha nikasikia mumii wananipatia kitabu ama verse, wakaniambia nisome mu Mathayo 25, Mathayo 25 mstari wake wa 7. Karibu kwa Papa Daniel kwa kutusomea hiyo kitabu ya Mathayo 25 mstari wake wa 7.
Mstari wa 7. Mathayo 25 mstari wa 7 nasema hivi: mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao.
Yeah.
Amen.
Endelee.
Oh. 8. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. 9. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Amen.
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 Sasa wakati saa yenyewe nilisikia waseme nisome hii verse. Sasa nilisoma nikajikutana nikasema mbona hii maneno yenye iko ndani na yenye ningelipasha sema mbona havikutanane fasi. Nikasikia ndani mwangu kusema hao wanawali 10 walipataka hiyo neema ya kuambiwa na Bwana mjiandae kuingia harusini. Manake ilikuwa neema yao, lakini kwa kuzubaa shida za dunia, wale watano wakakuwa distrait, wakaingia mwingine. Wale watano wenyewe walivumilia na kuchunga muda wa Bwana, wakaingia na Bwana harusini. Wale watano wengine wapumbavu wakabaki na kulia na kuomboleza. Maana yake we uko na ahadi zako, lakini yote unayoyapitia Mungu anayaona. Muda wake hauyatimilika kwako, usingelihangaika, usingeliacha kazi ya Mungu, sababu uko na ahadi yako. Muda ya Mungu bado kukujibu haiyatimilika. Yaani uvumilie, ufanye kazi ya Mungu gisi ifuatavyo. Maana tukaenda na masemo ya wanadamu wanasema asiyetumika asikule. Kama hautumikie Mungu, kama hauende njia zenye Mungu anapenda, hata ukuwe na ahadi miaka uzeeke, kama hauyafanya, kama hauyatembea, hauyajicomporte gisi Mungu anapenda, usahau Mungu hatatimiza. Utakuwa tunasema Mungu anadanganyaka, ahadi zinakuwaka za bongo, unaita Mungu anasemaka uongo, lakini Mungu anaheshimu neno lake zaidi ya jina lake. Ange usingelikuwa kama wale wanawali tano ambao walibaki, wengine wakaenda harusini. Ni hiyo, namshukuru Mungu maana nimemaliza hiyo. Acha jina lake libarikiwe.